Kwenye kitabu chetu cha Seera ambacho tunatumia kitabu cha Khulasatu Nurul Yaqin, leo tunaingia mlango wa 40, somo ama asanatul ashra min alhijra, mwaka wa 10 baada ya hijra. Yani Mtume alayhi salatu wasalam alipoenda Madina mwaka wa 10, ni nini kumetendeka? Mwenye kitabu anasema bu'uthu al-Yamani, kwamba kuna baadhi ya masahaba Mtume alayhi salatu wasalam aliwatuma kwenda Yamani kubalighisha risala. Mtume alayhi salatu wasalam baadhi ya masahaba aliwatuma kwenda Yamani kubalighisha risala. Mmoja katika hao ni Muadh bin Jabal. Mwenye kitabu anasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amemtuma Muadh bin Jabal kwenda Yaman na pamoja na Abu Musa al-Ash'ari. Muadh bin Jabal amemtuma aende sehemu ya juu ya Yaman, na Abu Musa akamwambia aende sehemu ya chini ya Yaman. Wa awsahuma, na hawa wawili kila mmoja Mtume kuna venye alimuhusia kwamba atakapofika Yaman afanye nini. Jambo la kwanza, Mtume alayhi salatu wasalam aliwaambia hawa wawili, yassira wala tuassira, katika kubalighisha kwenu hii dini, katika kuwaeleza watu Uislamu, yassira, fanyeni wepesi, yani msifanye dini kwamba ni nzito, msifanye dini ionekane ni ngumu, bali fanyeni wepesi katika kubalighisha kwenu dini na kuwaita watu kwenye Uislamu na kuwaeleza Uislamu ni nini. Tumieni njia ambayo watu waone kwamba Uislamu ni dini nzuri, ni dini nyepesi. Wala tuasira, msifanye Uislamu uonekane kwamba ni dini ngumu, msifanye Uislamu uonekane kwamba ni dini ngumu. Haya mawili alimwambia Muadh bin Jabal na Abu Musa al-Ash'ari kwamba jaribuni kiasi mnaweza watu waone Uislamu ni dini nyepesi na ni dini nzuri. Msifanye mambo watu waone Uislamu ni dini ngumu, itafanya watu wasiingie kwenye dini. Lakini mkifanya mambo kuonekana ni mambo mapesi, Uislamu ni dini nzuri, watu wataipenda ile dini kisha wataingia. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia Muadh bin Jabal, innaka satati qaum ahla kitabi, hakika wewe Muadh bin Jabal kwenye mimi nakutuma upande wa juu wa Yemen, utakwenda ukutane na ahlul kitab. Ahlul kitab ni Mayahudi na Manaswara, na wameitwa ahlul kitab kwa sababu wamepawa kitabu. Mayahudi walipawa Taurat na Manaswara wakapawa Injili. Sasa hawa watu wa kitabu, ina maana kuna maneno ya Mwenyezi Mungu wanayafahamu kwa sababu tayari washapewa vitabu hawa. Hasa ukienda ukikutana nao uwaeleze nini? Mtume akamwambia jambo la kwanza, fa idha jitahum fad'uhum ila an yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Jambo la kwanza, walinganie waweze kukubali na waweze kutamka kilima cha shahada kwamba hakuna ilah, hakuna ilah. Ma maana al-ilah? Yani hakuna mola mwenye anafaa na mwenye akona haki Ya kuabudiwa illa Allah, ila ni huyu Mola anayeitwa Allah. Huyu peke yake ndiye ako na haki ya watu kumwabudu, ama mwingine la. Nini maana ya ilah? Sisi wote tunasoma qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahi annas. Ilahi nas ni Mola anayeabudiwa na watu, lakini ilah ni nini hasa maana ya ilah? Wanavyoni wa tauhid wanasema al-ilah al-ma'budu hubban wa ta'dhima. Maana ilah ni anayeabudiwa ama kinachoabudiwa kwa wewe mwenyewe kupenda kule kuabudu kitu hicho ama huyo unayemwabudu, wa ta'dhima, na kumtukuza. Huyu ndiye anaitwa ilah. Ukiona Waarabu kabla Uislamu wanaabudu masanamu, ni miti ile na mitende, wanaabudu miti ile kwa kuipenda, wanapenda wao wenyewe kule kuabudu ile miti, halafu wanaitukuza ibada, yani wanawatukuza wale wanaoabudu wale masanamu. Hasa kwanza wanapenda jambo hilo, kisha wanatukuza. Ukiona wale wengine wale kabla ya Mtume Muhammad walikuwa wakiabudu jua, wakiabudu miti, wakiabudu mwezi. Ina maana mtu anapenda kule kuabudu ile jua, anapenda kuabudu ule mwezi, anapenda kuabudu ule mti, halafu anautukuza. Hii ndio maana ya al-ilah. Al-ilah ni kuabudu kitu ama mtu kwa kupenda na kutukuza. Ikaja tauhidi ikasema la ilaha, hakuna mwenye akona haki kuabudiwa kwa kupenda na kwa kutukuzwa illa Allah, ila ni Allah. Huyu Allah peke yake ndiye unafaa umwabudu kwa kupenda wewe mwenyewe, na hii ndio sharti moja ya ibada kusihi. Lau mtu atakuja msikitini kuswali alfajiri ama kuswali dhuhuri ama swala yoyote ile ama ibada yoyote, zaka, haji, saum, lakini hapendi, amekuja kuswali lakini hili neno la kuja kuswali hapa kumwabudu Mungu amekuja tu moyoni, hapendi, ibada hiyo haitakubaliwa, kwa sababu anafanya jambo ambalo yeye mwenyewe hapendi, ni ile tu basi amekuja kutekeleza, lakini hapendi. Na hii ni sifa ya wanafiki. Wanafiki walikuwa wakiswali nyuma ya Mtume alayhi salatu wasalam, lakini hawampendi Mtume wala hawapendi ile dini wala hawampendi Mwenyezi Mungu, na ndio maana shahada lao halijakubaliwa, wakaitwa wanafiki kwa sababu wanatamka tu kwenye ulimi, ndani ya nyoyo zao wanapinga. Hasa al-ilah ni anayeabudiwa ama kinachoabudiwa kwa kupenda na kutukuza. Kwa hivyo inapokuja Maliki Nas, Ilahi Nas, huyu ni mfalme wa watu wote ulimwenguni. Ilahi Nas, anayeabudiwa na watu kwa kupenda wenyewe wale watu na kwa kumtukuza huyo ambaye wanamwabudu. Mtume alayhi salatu wasalam akaambia Muadh bin Jabal, ukienda waambie kwamba wakubali na watamke, wakubali ndani ya nyoyo zao kisha watamke. Hii ndio sharti ya shahada. Shahada ni ukubali ndani ya moyo kisha utamke. Wakati umetamka la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, umetamka lakini moyoni hupendi, hutaki, wewe ni mnafiki. Na umekataa kutamka na huamini kamwe, wewe ni kafiri. Sasa shahada ni kukubali ndani ya moyo, halafu ndipo utamke. Akamwambia watamke haya maneno la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah.
Salam akaambia Muadh bin Jabal, fa in ata'u laka bidhalik, wakishakubali na wakatii wakatamka kilima cha tauhid, akamwambia fa akhbirhum, waambie anna Allaha, ya kwamba Mwenyezi Mungu qad faradha alaihim khamsa salawat, Mwenyezi Mungu amewafaradhishia wao vipindi vitano vya swala, kula yaumi wa laila, kila mchana na usiku. Mwenyezi Mungu amewafaradhishia vipindi vitano vya swala, vipindi vitano vya swala. Sasa jambo la kwanza ni kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Na hivi hivi tunawaanzisha watoto wetu. Wakati mtoto anaanza kupata fahamu, jaribu kumzoezesha na kumwimbisha kilma cha la ilaha illa Allah. Usianze kumwimbisha nyimbo ambazo hazieleweki. Anza kumfunza na kumwimbisha kilma cha la ilaha illa Allah. Kisha atakuja kuuliza huyu mtoto ni nini la ilaha illa Allah, ni nini? Akishakuuliza ni nini maana ya la ilaha illa Allah, anza kumfahamisha ni nini maana ya Allah. Anza kumfahamisha ni nini maana ya Allah. Yule mtoto unaanza kumjenga kiimani akiwa bado ana miaka midogo, bado ndo anaanza kulia, anaanza kukua, akikuwa na kilima hiki cha la ilaha illa Allah, kwa sababu kuna watoto wengi kila siku wanasikia adhana mara tano, wanasikia kwenye adhana inasemekana ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, lakini haelewi. Yeye anasikia tu basi hiyo ni adhana, watu wanaenda kuswali, lakini haelewi hasa hii muadhin anaposema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, haelewi ni nini. Yule mtoto inafaa tu nini, tumfahamishe hii adhana ni nini na makusudio yake na malengo yake ni nini. Sasa hizi swala tano, vipindi hivi vitano vya swala, uambie watu wa Yaman kwamba ni faradhi, ni faradhi. Mwenyezi Mungu anataka waswali, wamwabudu. Sasa wao walikuwa wakiabudu masanamu, wakiabudu vitu vingine, wanatoka kwenye zile ibada walikuwa nazo za masanamu, waje kwa huyu Allah wamwabudu mara tano kwa siku, wamwabudu mara tano kwa siku, lakini watumie njia ambayo watu wasione Uislamu ni dini nzito. Awe anakuja kuswali na aone kwamba ile swala yenyewe ni raha, swala yenyewe ni nzuri. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akimwambia Bilal, arihna ya Bilal, tupe raha, nenda kaadhini watu wasikie neno la Allah waweze kwenda kunini, kwenda kuswali, kwa sababu swala yenyewe ni raha, kwa sababu unakuja kumwabudu Mungu kwa kupenda mwenyewe na kwa kumtukuza. Hii swala, Muadh bin Jabal unapowaambia kwamba kuna swala, ina maana Muadh anatakana kuwafunza wale watu swala kuanzia tahara mpaka mwisho wa swala. Maanake huwezi kumwambia tu mtu nenda kaswali, ataswali nini ama ataswali vipi? Na ajabu Waislamu wengi, tuko wengi, ukimuuliza masala, swala ni nini, hawezi kujibu. We muulize swala ni nini, hawezi. Ni wachache wenye kujibu swala ni nini, ni wachache sana. Na hii swala ndio kitu baada ya shahada ameambiwa Muadh, waambie waswali. Swala ni nini? Swala ni nini? Swala wanavyoni wanasema kwamba as-sala ataabudu lillahi ta'ala biaqwalin wa af'alin makhsusa muftataha bitakbir mukhtatama bitaslim. Hiyo ndio swala. Yani swala ni ibada ambayo inafanyiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa ibada ziko nyingi, swaumu ni ibada, zaka ni ibada, sadaka ni ibada, hizo zote, haji ni ibada. Hasa ukisema swala ni ibada ambayo inafanyiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ibada ziko nyingi, ifafanue swala ni nini, kwa sababu hata saumu anafanyiwa Mwenyezi Mungu, zaka anafanyiwa Mwenyezi Mungu. Hasa hii swala ni nini? Wakasema ni ibada ambayo inafanyiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini ibada hii kuna maneno na vitendo maalum. Kuna maneno aqwal, Suratul Fatiha unasoma, qul huwallahu unasoma, ukirukuu subhana rabbiyal azim, haya ni maneno. Halafu kule kurukuu ni vitendo, ukiitidali ni kitendo. Hasa ni ibada anayofanyiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo iko na maneno na iko na vitendo mahsusa maalum. Si uje na maneno yako wewe wala usije na vitendo vyako wewe. Kuna maneno maalum yamewekwa lazima utekeleze, kuna vitendo maalum vimewekwa lazima utekeleze. Kisha swala hii muftatahatin bitakbir, inaanzwa na takbir, Allahu akbar. Watu wa fiqh wanaifahamu kama takbiratul ihram. Kisha muhtatama, inamalizika swala bitaslim, kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullah. Hiyo ndio swala, hiyo ndio swala. Na Mtume alayhi salatu wasallam akaieleza swala kwamba as-sala, amesema miftahu swala at-tuhur, ufunguo wa wewe kuingia ndani ya swala ni kuwa tahara, uwe na udhu kwanza. Huwezi kumwambia mtu nenda kaswali na hujamfunza namna ya kutawadha, hujamfunza namna ya kuwa tahara. Mwambie swala iko, lakini iko na masharti. Sharti ya kwanza ni tahara iwepo, kuanzia mwili wako na nguo zako, lazima kuwe tahara. Wewe mwenyewe uwe na udhu, nguo ziwe tahara. Ndio Mtume akasema miftahu swala atuhur, ufunguo. Ukienda kuingia pahala pa nyumba kuna ufunguo, unafungua alafu unaingia ndani. Hasa ili uweze kuingia ndani ya swala, jambo la kwanza uwe msafi wa mwili, uwe msafi wa nguo. Mwili ni kuwa tahara kiudhu, na nguo ziwe ni tahara, si kuzivua tu peke yake, ziwe tahara. Kisha Mtume akasema wataharimuha atakbir. Kuna mambo ambayo ukishaingia ndani ya swala ni haramu kuyafanya. Mambo hayo ni baada ya takbiratul ihram. Ukishafunga swala hufai kuzungumza na mtu, hiyo ni haramu. Ukiingia ndani ya swala hufai kula, hufai kunywa, hufai kucheka. Hasa taharimuha, yale ambayo ni haramu kuyafanya ukiwa ndani ya swala ni baada ya takbiratu al-ihram. Mtume akasema wa tahliluha, yale yenye umeharamishwa kuyafanya ndani ya swala sasa unaweza kuyafanya at-taslim, ni baada umetoa nini? Salamu. Ukishatoa salamu, umekatazwa kula, sasa kula. Umekatazwa kuongea, sasa ongea. Ndio wanavyona wakasema as-sala hiya ata'abudu lillahi ta'ala biaqwalin wa af'ali makhsusa muftataha bitakbir mukhtatama bitaslim. Hasa alipomwambia Muadh bin Jabal, ukienda wafunze swala, ni kwamba awafunze kuanzia kwenye tahara mpaka namna ya kuswali, ndipo waweze kwenda kuswali. Naona kwa leo tutakoma hapo, alafu inshallah wiki inayokuja tutaangalia baada ya hii swala ni nini tena alimwambia.